Kwamba siku ya tarehe 26 mwezi wa 11 ilikuwa ni mwaka 2024, ilikuwa ni majira ya mchana. Jeshi la polisi katika kufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii na wakati tunafuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinatolewa kwenye vyombo vya habari, tuliweza kusikia katika chombo kimoja, tuliweza kumsikia ndugu yetu ambaye anaitwa Ezekia Wenje. Huyu Ezekia Wenje ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria. Alisikika akitoa taarifa za kutoweka kwa mgombea wa nafasi ya uwenyekiti wa serikali ya mtaa katika mtaa wa Buswelu A ambaye anaitwa ndugu Pastori Apolinari Shule, ambaye mgombea huyu umri wake ni miaka 51, ni Msukuma Mkristo na ni mwanachama wa chama cha Chadema. Ilidaiwa kwamba mgombea huyo alitoweka katika mazingira ya kutatanisha na Wenje huyo kiongozi wa Chadema alisikika akisema kwamba mgombea huyo inawezekana ametekwa na maisha yake yako hatarini. Lakini katika taarifa hiyo alikuwa akitoa kwenye vyombo vya habari, pia alieleza kwamba analiomba jeshi la polisi lihakikishe kwamba linamtafuta mgombea huyo na kunusuru maisha yake. Jeshi la polisi, kwa sababu tulikuwa tunafuatilia taarifa mbalimbali, taarifa hiyo hatukuipuuza kwa sababu ni wajibu wetu kulinda usalama wa watu na mali zao. Kwa hiyo tuliamua kufuatilia. Pamoja na kwamba tulipokea taarifa hiyo kupitia kwenye vyombo vya habari, lakini pia ilikuwa ni siku ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu, tulikuwa tumekwisha pokea taarifa ya aina hiyo ambayo ilipokelewa katika kituo cha polisi Buswelu wilayani Ilemela kwamba mgombea huyo wa chama cha Chadema ambaye jina nimelitaja hapo juu kwamba alitoweka, na watoa taarifa ambao ni familia yake walieleza mashaka yao kwamba pengine ndugu yao huyo alikuwa ametekwa. Baada ya kupokea taarifa hiyo, tayari jeshi la polisi lilifungua jalada la uchunguzi, lilifunguliwa kule Buswelu, lilifunguliwa siku ya tarehe 25 mwezi wa 11 majira ya saa 11 jioni. Sasa kufuatia hizo taarifa mbili, sasa jeshi la polisi tulianza kufanyia kazi taarifa hizo ili kuhakikisha kwamba tunabaini ukweli wa taarifa hiyo na kwa lengo la kunusuru maisha ya mgombea huyo kwa kumtafuta alipo. Baada ya kuwa tunafuatilia, tuliweza kuwahoji watu mbalimbali, ambapo pamoja na watu ambao tumewahoji tuliweza kumhoji mke wa mgombea ambaye anaitwa Maria Angeto Mchonyo, akatoa maelezo yake hayo. Lakini pia tuliweza kuwahoji viongozi mbalimbali akiwepo afisa mtendaji wa mtaa wa Buswelu A ambaye anaitwa Godso Mkama. Baada ya kumhoji kiongozi huyo, alitueleza kwamba hizo taarifa za kupotea kwa mgombea huyo hazikuwa na ukweli wowote, na alitueleza kwamba tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2024 majira ya saa 5 za asubuhi alikutana na mgombea huyo ambaye alimueleza kwamba yeye asingependa kuendelea kugombea nafasi ya uwenyekiti, na alitaja sababu za maamuzi hayo kwamba ni sababu zake binafsi. Hivyo kwa lugha hiyo alikuwa anamueleza kwamba amejiondoa kwenye huo mchakato wa uchaguzi kwa sababu zake binafsi.
Na alimweleza kwamba kwa sababu ya mazingira hayo ataondoka katika eneo hilo na mpaka hapo uchaguzi utakapokuwa umepita. Sisi jeshi la polisi, pamoja na taarifa hizo zote, tuliendelea kumsaka mtu huyo. Katika ufuatiliaji leo tumeweza kumkamata mgombea huyo na tumemkamata katika mtaa wa Buhila A, wilaya ya Ilemela, ambapo alikuwa amejificha kwa ndugu yake ambaye anaitwa Zaituni Selemani Misonge. Alijificha huko tangu tarehe hiyo 25 mpaka alipokamatwa na jeshi la polisi usiku wa kuamkia leo. Jeshi la polisi tumeendelea kumhoji mgombea huyo ambaye ameeleza kwamba ni kweli kwamba yeye hakutekwa, bali aliamua kuachana na mchakato wa kugombea nafasi ya mwenyekiti kwa sababu zake binafsi na kwenda kujificha kwa huyo ndugu yake. Lakini pamoja na kumkamata, tumeendelea na kufuatilia, tukabaini kwamba mtu huyo alikuwa akitumia laini za ndugu zake za simu kutoa taarifa mbalimbali za uongo kwamba yeye alikuwa ametekwa na watu wasiofahamika na kwamba alitekwa baada ya kuwa amefungwa kitambaa cheusi usoni, taarifa ambazo hazina ukweli wowote. Pamoja na kumkamata huyu aliyekuwa mgombea na kumhoji, ambapo nimesema amekiri kwamba hizo taarifa hazikuwa za ukweli, tumeweza kumkamata pia mama ambaye anaitwa Zaituni Selemani Msonge, ambaye ndipo alipojificha huyu aliyekuwa mgombea. Zaituni Selemani Misonge ana umri wa miaka 34, ni mkulima na mkazi wa eneo hilo la Buhila A. Lakini pia tumemkamata mwanamke mwingine aitwaye Anet Joshua Bumale. Huyu ana umri wa miaka 20. Huyu ni Mhaya Mkristo, mkulima na mkazi wa Buswelu A. Hawa wote wawili tunawahoji kwa kuwa na taarifa za huyo mgombea, wakifahamu kabisa kwamba hakutekwa na wakaendelea kukaa naye pasipo kutoa taarifa. Kutokana na tukio hilo, watu hao wote kama nilivyosema wanahojiwa na jeshi la polisi, na uchunguzi utakapokuwa umekamilika, jalada hili litapelekwa ofisi ya mkuu wa mashtaka wa mkoa kwa ajili ya hatua za kisheria. Kwa hiyo taarifa za kutekwa kwa mtu huyu hazikuwa na ukweli wowote. Kupitia tukio hili, napenda kutoa wito kwa wananchi wote ambao wamekuwa wakitoa taarifa za uongo kwamba wametekwa, ambao taarifa hizo zinaleta taharuki kubwa. Taarifa za uongo wakati mwingine zinaipa jeshi la polisi kazi kubwa sana ya kufuatilia taarifa zisizokuwa na ukweli wowote. Napenda watu wa aina hiyo waache mara moja tabia kama hizi. Lakini sisi jeshi la polisi tutaendelea kufanyia kazi taarifa yoyote inayoripotiwa na wananchi na kuweza kutoa mrejesho kwao. Kwa hiyo kwa taarifa hii, uongozi wa chama cha Chadema upate taarifa kwamba aliyekuwa mgombea huyo ameshikiliwa katika kituo cha polisi hapa Central, anahojiwa kuhusiana na taarifa hizo za uongo na hakutekwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.